Hi guys, assalamu alaikum. Leo naenda kupika mandi ya Kiswahili ile ambayo huwezi kufikiza, inakuwa tu ni haraka, almost dakika 9 ama 11. Yes, it was very amazing.
So mafuta yakishapata moto, unaweza kuweka vitunguu. Make sure unavikaanga mpaka vinakuwa brown. Moto ulikuwa uko chini kidogo, nikaongeza moto kidogo. So nitakaanga hivi vitunguu mpaka viwe brown. So leo tunakula mandi ya wanaita mandi ya Kiswahili ya haraka haraka, ni sio mpaka ufukize sio ufanye nini, no, ya haraka haraka ni very sweet. So nita make sure hizi vitunguu nazikaanga mpaka iwe brown as you can see. So hapa bado naendelea kukaanga, nakaanga mpaka vinakuwa vya brown. Yes. So vikishakuwa brown, tutaona what is next. But this is mandi ya Kiswahili ya bila kufukiza ya mbuzi, lakini inakuwa nzuri tu. So niliandaa mbuzi yangu toka asubuhi. Ilikuwa ni kama robo tu hivi, kwa hiyo imetoka kama vipande vitatu tu. So niliosha, nikaweka spices zote, nikaweka black pepper, nikaweka garlic paste and ginger, nikaweka chumvi, limao. Baada ya hapo nikaiacha iwe soak kwa 30 minutes, kwa dakika 30. Then nikaitia kwa tuseme kama nikaibake kwa 450 kwa dakika 30 tu mpaka 35. Yes. So nikaiweka pembeni ipoe. So umeona vitunguu vyangu vimeshaanza kuwa brown, naanza kuweka viungo. Kwanza nilipunguza moto kwa sababu sitaki viungue zaidi. So nikaweka hamira, I mean not hamira, iliki nusu kijiko, alafu nikaweka mdalasini na iliki. Yes. Then nikaweka garlic paste and ginger. I mean tangawizi na kitunguu saumu kijiko kimoja. Nikakoroga. So baada ya hapo nikaweka na black pepper, nikaweka tu kiasi kama kupenda wewe. Then nikaweka na hii inaitwa Taste Biryani, nilinunua kwa shop ya Wahindi, it's fine. Niliweka nusu kijiko as you can see. Time. Then nikaendelea kukoroga kama kawaida. Then nikaweka na cumin powder kijiko kimoja.
So baada ya hapo nilikuwa na mchele wangu wa vikombe viwili nimeweka kama dakika 30. Nikaweka kwenye mchanganyiko wangu wa viungo, nikaanza kumix. Unachanganya, unahakikisha viungo vyote vimeingia kwenye mchele. Alafu pia nikawa na maji yangu ya moto kikombe kimoja na nusu, kwa sikuweka maji mengi sana. Kikombe kimoja na nusu, nikaweka na chumvi nusu kijiko. Kwa nikawa nasubiri maji yangu yapate moto. Baada ya hapo yalipopata moto, nikaweka kikombe kimoja na nusu kwenye mchele wangu. Then nikakoroga, nikauruhusu yani sosi iingie kwenye mchele vizuri. Yeah.
As you can see, bado inaendelea kuchemka.
So nitausubiri uchemke mpaka maji yote haya yanyauke chini, alafu niendelee na process nyingine. So nikiwa nasubiri chakula changu kiendelee kunyauka maji, naanza kuandaa tomato ambayo nitaweza kulia na mandi yangu. So naweka majani ya giligilani. Naweka majani ya giligilani kiasi, naweka nyanya mbili. See. Naweka limau moja. Hii haina mbegu, kwa unaweza kamulia tu yenyewe. Unless ni lazima kuona mbegu, nitatoa mbegu. So then nitaweka na chumvi kiasi. Baada ya hapo naweza nikaweka na pilipili moja. Hii ni option. If you like, unaweza ukaweka. If no, unaweza usiweke. Then nitaweka kitunguu saumu na tangawizi nusu kijiko. Then baada ya hapo nita blend, itakuwa iko tayari. Okay, so baada ya hapo wali wangu umepungua maji kama hivyo unavyoona. Then unaweka color unayotaka wewe. Mimi napenda kuweka rangi ya orange, unaweza kuweka rangi ya orange kidogo like this. Upande mmoja tu. Baada ya hapo nitachanganya huo upande. You can see. Baada ya hapo nimechukua mfuko wangu nimeosha vizuri kabisa. Hii inasaidia kutia unyevu kwenye chakula kwa sababu nimejaribu kutafuta foil, naona foil imeishiwa. So nitaweka hivi kwa moto mdogo dakika 15 mpaka dakika 20. Yeah. So baada ya kublend mchanganyiko wangu ule wa majani ya giligilani, kitunguu saumu, tangawizi, then chumvi, limao na pilipili kwa sababu ya kulia mandi yetu inakuwa kama hivi. Kwa hiyo hii unaweza itunza kwa fridge na inaweza kustay maybe 2 days to 3. It look like this. Ni nzuri sana, inavutia sana kulia na chakula. So baada ya hapo nakuja kufungua chakula changu kama unavyoona. Huu mfuko niliweka kwa sababu unasaidia kutunza mvuke. As you can see. So glass. Hii inaanza kugeuka. Yaani unanukia si kawaida. Kwa tunakula mandi ya Kiswahili jamani. Unaona hapo nakuwa napata rangi mbili tu. Mimi napendelea zangu rangi ya njano, red sipendi sana. So unaona unavyoonekana. You can see yourself. Look. Yeah. So now iko tayari kuserve. Naweza nikapakua hapa nikala na nyama yangu na mbuzi yangu ambayo ni kama ile fulani hivi. So kila kitu kiko tayari. Hivi ndo how my Swahili biryani look. Yes, you can see this is my tomato sauce. I made it. Yeah.